Za vijana wa CHADEMA wanaitwa BAVICHA, nadhani mmewasikia juzi jana, na slogan mpya, kauli mbiu yao mpya inasema SAMIA MUST GO. Na wakishasema hivyo wanashangilia sana. Unajua kuna vitu ukisema unavyojua kabisa haviwezekani, unatakiwa useme tu SAMIA MUST GO. Yuko pale kwa mujibu wa Katiba na atamaliza muda wake kwa mujibu wa Katiba. Moja ya sifa za kijana anayeandaliwa vizuri, anatakiwa kuanza kufundishwa kuheshimu Katiba. Tunaweka uchaguzi miaka mitano mitano ili wale watakaokuwa hawaridhiki ndani ya miaka mitano wapate nafasi nyingine ya kuja kuchagua. Sio katikati ya msimu uchaguzi haujafika mnaanza fulani must go, fulani must go. Na wanaojua demokrasia ndio maana Mbowe ni mwenyekiti wa CHADEMA mpaka leo. Kila zilipoanza kelele ndani ya CHADEMA Mbowe must go zimeshindikana kwa sababu ni kinyume cha katiba yao. Wanaolinda katiba ya CHADEMA wamemlinda Mbowe kwa nguvu zake zote. Na nyie mnajua imetokea zaidi ya mara tatu, Mbowe must go ameenda wapi? Hajaenda popote, yupo na Samia atakuwepo na Mbowe atakuwepo. Zimetoka kauli. Kwa Mbowe naye ni mtuhumiwa wa mauaji haya. Mimi nilikuwa na Mbowe kwenye sherehe moja ya kumwaga mhariri wa Mwananchi. Tulikaa naye meza moja wakati tunaongea habari ya ndugu Kibao kutekwa. Na mimi walimu wangu wa psychology Mama Kinemo na Mama Gereja walinifundisha vizuri. Wakati Mbowe akiniambia kuhusu kutekwa kwa Kibao, nilikuwa namuangalia machoni kujua huyu anasema uongo ili anachokisema anakimaanisha. Nikagundua anamaanisha, unamuona unajua anamaanisha. Kwa mtu mimi akiniambia Mbowe anahusika na utekaji, nitamwambia sio kweli, kwa sababu nimemuona akiongea na dhamira yangu imenihakikishia sioni sura ya mtekaji hapa. Mwingine nimemsikia anaitwa mwanaharakati huru, sio? Anasema mtu wa kwanza anatakiwa kuhojiwa ni Mnyika, kwa sababu ndiye alikuwa wa kwanza kutoa taarifa. Sasa watu wasitoe taarifa kama watu wametekwa. Mnyika yule hata akiona panya anakimbia. Kweli Mnyika anaweza akapanga mauaji? Maana kuna mtu mwingine ukitaka kumsingizia, tafuta kitu cha kumsingizia. Lakini Mnyika maskini Mnyika, nyie mtazameni kwanza. Mnyika kweli unaweza kumsingizia Mnyika jambo kubwa kama hilo? Kama mimi hamniamini, nyie siku mkutano wa CHADEMA wekeni panya apite karibu na Mnyika. Alafu leo umsingizie Mnyika naye anashiriki katika mauaji. Lakini kuna jitihada pia kubwa